Halo halo, hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa. Hapa ndo tunazungumzia issue za usanii, wasanii ambao ni ibuka, wenye washafika level ya Western kwenye game na wenye washafika top kwenye game, na kwenye set ni Double B Jose, na hii leo niko na mgeni, mgeni mwenye nani? Madilu, Madilu, Madilu Kenya, mwite kaka kababa ye ayeya.
Oza.
Karibu ndani ya CB Media TV 254.
Shukran, shukran bro.
All right, all right. Muziki mambo gani?
Mziki mambo mzuka.
Anyway, mi nakujua kama Madilu, saa ingine nakuitanga Riro, but hebu eleza mtazamaji ndio ajue vizuri majina yako kamili.
Yeah. So majina yangu naitwa Madilu Kennedy, ukiongeza Riro, lakini ya usanii na sanaa ukipenda unanipatanga kwa YouTube channels na Kababaye. Ukitafuta hiyo Kababaye ukiongeza Madilu huwezi nikosa.
Kweli katika usanii wewe unapiga jona gani?
Yeah. Niko kwa secular, urban dancehall.
Yeah.
Niliguza hip hop kidogo, lakini acha tufocus hapo kwa dancehall.
Dancehall.
Hapo sawa.
Ni mzuka mzuka, kuangusha kuangusha.
Kabisa.
All right.
Yeah.
So kuna vibao maybe ziko kwa mpango, maybe hii inatoka kesho, kesho kutwa nini, ama uko kwa break? Unajua pia break pia kwa music ni mzuri.
Under some circumstances nimekuwa break kidogo, lakini ukiangalia YouTube yangu kuna vile niko consistent pole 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 pole, though it has taken me some time kutoa video, lakini niko naonyesha watu wangu kwamba niko sijasahau,
Yeah. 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 So kitu kipya kingine kiko jikoni sasa.
kitu kiko jikoni na hivi soon watarajia mzuka.
Yeah. Ah, yuko fiti. Unajua mziki usiwahi tulia. Ukitulia tu kidogo hivi umesahaulika, ukirudi unarudi mgeni.
Hiyo ni kama kumwaga unga. Sure.
Ah, hiyo iko fiti. So kuna zile challenges maybe umeface kwa katika maybe kuestablish mambo na muziki yako?
Aha, challenges. Hey, hakunanga kitu hakina challenges.
Eh?
Challenges ziko kila mahali. Number one challenge ya kwanza inakuanga pesa. Unajua if you are not financially stable.
Pesa.
Na sijasema siko stable, lakini unajua budget yako vile inaenda.
Yeah. Yeah.
So na vile industry inaendelea kusonga, vile budget pia inaendelea kuchange.
Yeah.
So zikivary at some point, unasema kwanza, ai, hapa nafaa nifikirie vizuri.
Yeah.
So challenges ziko, marketing pia unajua inakuanga issue kwa mziki kidogo, promotion and marketing unacheki.
Yeah.
So kupata soko yenye ni legit ni ngumu nowadays, kila mahali iko shida shida, lakini Mungu wako tunapambana.
Kweli kweli kweli. Yeah. Kweli. Unapiga hii muziki full time ama kuna job unapiga full time alafu sasa unakuja unapiga muziki kama part time?
Mziki wacha niseme ni kama hobby yangu. Naweza iweka part time because nakuanga committed into something else.
Yeah. Yeah.
So but the moment niko na ile tunaitanga leisure time, I take it naiweka kwa music.
Yeah.
So that's how napata hiyo time ya muziki yangu.
Talent isiwahi lala.
Talent ila.
Ah, hiyo iko sawa. So zile challenges za kupush muziki zenye umeencounter kwa Kenyan market ni kama gani sasa?
We. So, challenge za kupush muziki, number one, kukosa kitu kama unajua ukipata platform ya kuperform, umepush muziki yako.
Yeah. Yeah.
So nowadays platform ni ngumu kupata. Bila connection somehow huwezi pata platform, na saa ingine promoters wanakuwa somehow clinchy, unajua?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so inakuwa ngumu kupata hiyo promotion. Yeah.
We, inakuwa tricky.
Tricky sana.
Na kufeel na maybe kwa ma TV maybe kuna vile unakosa maybe kupata maybe gigs za TV hapa.
Well, gigs, sure, yeah. So but kuna some channels zina support muziki yangu na kuna zile utapata msee mwenye ako na session ya kupromote muziki yako, lakini atataka muongeleshe vizuri in quotes.
Yeah. Muongeleshe.
So inakuwa balaa.
Niwaingie kwa kamfuko kiasi.
Yeah.
Hey, noma.
But for those playing my music, mazee nashukuru sana.
Yeah.
Yeah.
Ah, hiyo iko fiti. Kama at least kuna msee anakupushia mziki yako alafu inasonga vile inafaa, hapo iko fiti. So like other than kuwa financial challenge na maybe hapa kupata maybe hizi gigs za Maybe upate kama platform hivi ya kupiga muziki yako, shows hivi. Anything else yenye maybe unaona iko challenge?
Challenge iko, unajua pia naweza kutumia link yangu, unajua si lazima unipe gig.
Yeah.
Nikikutumia link yangu ukiwatch, utakuwa umenipromote, you see. Lakini nitakutumia link, utani grey tick kama blue tick na utaona content nimekutumia. So hiyo pia ni challenge.
Kweli.
So not everybody views you what you send them.
Yeah, hiyo ni challenge kubwa sana.
Hapo inakuwa shida.
By the way, there's one guy who told me that ako kwa WhatsApp group mingi, alafu
Sure. Mingi sana. Views hazikuji.
anatuma links pale.
Views haziko.
Inabidi sasa mtu amepita tu hivi.
Inabidi.
But generally speaking, WhatsApp na maybe zile groups za WhatsApp, that's not a good platform ya kutumia link huko.
Ya kutumia.
Hapo unapata, unafungua hivi unapata messages, ni kufinya tu hivi zikuondokee.
Sure.
So ni vizuri kutumia mtu kama uko na namba individually, tumia mtu individually na umfollow na message, hebu angalia hii.
Tumia mtu personal. Na hata mtu utamtumia bado kuna mwenye ata grey tick, mwingine blue tick, but they will not view. Mwingine hata anakutumia lit na hajaona content.
Yeah.
Ukimuuliza ni part gani imekubamba, hajui. Ah, haja view.
Hajaview bado.
Shida iko hapo.
Kweli.
Sure.
So sahii unaweza sema kwamba hii muziki yenye unafanya kuna kitu inaanza kuleta?
Muziki, talent always pays. That's what I can say. Talent inalipa.
Lakini wewe imeanza kukupatia sasa ama bado?
Inatoa. Inatoa maziwa hata kama ng'ombe, unajua ukikamua ng'ombe kuna sometimes kama haijakula vizuri inatoa maziwa kidogo. Lakini unasema kesho nikienda kuleta nyasi ndaweka nyasi mingi.
Yeah.
So
So hiyo sasa inanileta kwa swali yangu maybe yenye wasanii wengi pia nimekuwa nikiwa engage katika hiyo swali. Wakati umeshapata kidogo, maybe umeenda umepiga show, umeangukia 100 Gs, umepiga tuseme maybe umeangukia kideal hapo tuseme na corporate, umepata tu ki 200 kyako kisafi. Unafanya nini na hii mapato? Ni kuenda kwanza either kimbie Mombasa kwanza maji uogelee, ama kuna vile una plan kuwekeza?
Mtu atafikiria kuogelea first, huyo sijui ni muita aje, huyo nitasema amebant. Sasa huyo nasema amebant because unajua music ukiamua kuinvest it's like a business na unafaa ufikirie kama entrepreneur.
Ameband. Yeah.
Wakati umetumia hiyo muziki imekuletea kipato fulani, unafaa kurudisha hiyo stock.
Yeah.
Najaribu kusema nini? When you get that money, kaa chini, rudisha into your industry. Ingia studio, fanya kitu ingine kali kuliko ile yenye ilifanya ukapata hiyo, then unapata profit ingine.
Yenye ulikuwa umefanya.
That's what I'm trying to say. So hivyo ndo vile mimi huwa nafikiria na hivyo ndo vile mimi huwa na implement.
Hakuna trip kwenda US bana.
Ah, hiyo baadaye hiyo ikifika time yake itakuja.
Ama ufike visiwa vya Pemba na Zanzibar at least.
Baadaye baadaye.
Baadaye baadaye.
Yeah.
Kuwekeza ni idea moja safi kwa wasanii, na nafikiri kila msanii anafaa kuembrace hii issue ya kuwekeza.
Safi sana. Sure.
So saa hii kuna competition mingi sana kwa music industry.
Sure.
Na vijana wengi wanatoka shule, kila kijana anataka kushika mic, mimi ni msanii, mimi ni msanii. Ni nini kitakufanya ukuwe standing out kwa hii competition yenye inakuja?
Well, nikianzia mahali unasema wasanii ni wengi siku hizi. Ni kweli. Lakini chenye kitafanya ukae kwa hiyo industry ni vile unajiestablish.
Yeah.
Unaona? Unaweza kuwa umekuja lakini ni peer pressure. Unaona? Na inaweza kuwa umekuja kwa sababu ulipata ile chance ya kwanza na huku utilize.
Yeah.
So kwa muziki inataka unakaa firm na ukianza make sure you have a strategy. Unajua unaanza hii kitu si kitu unaenda kuacha.
Yeah.
Because you have to be very strategic. Kuwe na strategy yako, unajua hii kitu nikianza saa hii ni kushikilia mpaka siku ya mwisho. Because ni wasanii wangapi tumeona wanaanza wanafall.
Yeah. Ni wengi, ni wengi.
Sitaki kutaja mtu but tuko wako wengi, not tuko, mi bado niko. Wako wengi because mtu unakosa strategy.
Okay. Yeah.
So I'm not perfect, lakini when you start this thing unafaa kuwa umejipanga, unajua hii kitu naanza saa hii ni kitu ya kumaintain because ni career. Unaona, music is like a career to watu wengi, lakini we ukiona ni kama unataka ile fame pia for once, pia ni sawa because kuna wenye wanakuja na tuliwasahau.
Yeah.
Kuna wenye walinitangulia, kuna wenye walinipata na wameenda, lakini ni sawa.
Sawa.
Ina depend vile unakuja.
So hawa vijana wenye wanatoka shule sahii, kuna wale wasanii ambao wana feel wanakuja kuchafua soko. Do you feel like that?
Hata mimi nilikuwa na feel hivyo. Hata mimi nilikuwa na feel nikikuja huku nje najua nikitoa kitu ita, but sometimes tunakuwa disappointed.
Yeah.
Lakini ile kitu naweza sema ni never give up.
Yeah.
Yeah, so kwa ule mwenye anasema anaweza kuja kuchafua soko, inaweza kuwa true. Yeah, ukiona msee kama Trio Mio alianza akiwa shule na so alijiamini na akakuwa na background mzuri, akajishikilia, akaengage na watu wenye anaona these people wanaweza nisaidia nifike mahali.
Yeah. Yeah. Yeah.
So huyo ni msee mmoja nimemrelate kwa sababu ni mi Trio Mio nikimjua akiimba alikuwa shule.
Yeah.
So huyo ni msee mmoja mwenye naweza sema alijistrategize vizuri na unaona vile anasonga.
Yeah.
Yeah, so ukitoka shule ukikama hapa nje mazee, kama uko na strategy poa, piga mziki, talanta inalipa.
Talanta inalipa. So wacha nikuulize swali moja, ni personal but bado inasaidianga wasanii.
Okay.
So wewe uko na mpenzi?
Mpenzi, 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 mpenzi yako.
Ni vizuri.
Mpenzi yako.
Kuna wale ambao wanasema mimi sina mpenzi nini nini. Ni vizuri kama ako.
Ah, mpenzi akiwa unasema ako.
So pale mahali mimi niko na issue na mpenzi ni part ya music. Anakusaidia kivipi kimuziki? Anaweza kusaidia kupush, anaweza kusaidia maybe saa ile umelemewa leo hauna do ya session, maybe anaweza kupiga boost ama yeye hata angalia hata ngoma zako, hata push ni noma.
Kitu naweza sema, she is very supportive and she's aware of what I do and she's playing a good role in this journey.
Yeah. Uko blessed, brother.
Thank you.
Uko blessed. Wasanii wengi wanalia bwana. Ako na mpenzi wake lakini hata kuangalia Madilu aliweka nini?
Nyota. Nyota hiyo.
Eh?
Nyota.
Uko blessed, uko blessed sikufichi.
Thank you.
Uko blessed.
Thank
So yeye ukienda kupiga video yako yeye hana shida ati kwamba maybe kuna mavixen mademu wa super maybe hana issue kama hiyo.
Ah, mimi hapo anaona tu anasema lakini anajua ni kazi tu.
Ni busy.
Yeah.
Hapo iko, wacha nikwambie uko blessed.
Yeah.
Uko blessed big deal.
Thank you.
Yeah. Kwa sababu enyewe kwa industry vijana wengi wanalia kwa sababu unapata ametoa ule mtu mwenye ako close kabisa na yeye hata jui ametoa nini, hata lyrics tu venye inaanza chorus, unajua ndio inakuanga rahisi.
Hata ajui. It happens.
Hakuna.
It happens.
Nakwambia uko blessed.
Thank you, man.
Weka huyo mtu na enyewe kama anaamua tu kupush forward to another level na yeye hivi kimoja kimoja.
Shukran.
Yeah.
Inshallah tuseme. Yeah.
Hiyo yenyewe wewe uko bahati tu wenyewe. Acha tuseme tu hivyo.
Shukran. Asante.
Kwa hii music industry sasa, from now venye uko hivi kababa yeye mwenyewe unataka kufikisha wapi hii game? Tuseme like in 5 years time.
Well, in 5 years time, hopefully, pia mimi nataka kusema the sky is the limit.
Yeah.
Yeah, by that time, I hope pia utakuwa unanipigia, unapata ni manager wangu anashika simu anakwambia book huyu msee for this session, kitu kama hiyo, unaona, like in short tunajaribu kumaanisha I'm aiming high. So for now kuna wale wananijua lakini tuseme ni wachache for now because I'm not that wide. Lakini by the time itafika in 5 years to come, na nilipromise, nilikuwa interview mahali kasema in the next 5 years to come nataka nikuwe nimejiestablish ile design, like sitakuwa mahali niko, nitakuwa kiwango kingine.
Yeah. Kiwango kingine.
Yeah.
Ah, hiyo iko fit. Ni promise umemake.
That's a promise and so help me God.
Yeah. Zile process zenye unaweka in place ndio zitafanya ufike pale.
Nifike pale. Yeah, because ukiangalia hata kwa channel yangu mahali nilianzia si mahali niko.
Yeah. Kweli.
Unaona, so I'm really trying hard to add something, ku add flavor, ku add a new follower, ku add new quality, ku add new content, you see. Yeah, so hizo ndo processes zenye zinaweza fanya nifike mahali na yeah,
Yeah. Yeah. Na maybe wale wasanii unapata ameamuka kuna kishindo, mimi ni msanii, alafu anafika anatulia, anakwama mahali, utamwambia namna gani?
anakwama mahali. Hiyo ndo yenye nilikuwa nasema saa ile ukianza kuwa na strategy, kuwa strategic, kuwa na mpango, unasema hii kitu nitaanza, lakini what if, hizo ma question.
Strategy.
When you answer those questions, you're good to go.
You're good to go.
Yeah.
Na Napenda hiyo spirit.
Thank you, man.
Napenda hiyo spirit.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo sasa. Hiyo iko fiti kabisa katika usanii. Consistency wears out resistance. Mimi naamini hivyo. Sababu hata kama ni chuma ukipiga tu imepiga tu hivi 1,000 times utaanza utapata imesonga.
That's true. Itasonga. Itasonga.
So consistency wears out resistance. Wale wanamuziki wako kule nje wapige consistency, wapige consistency.
Never give up.
Kuna issue ingine iko mtaa, msee ni msanii anapiga muziki, lakini unaona kidogo kidogo ameingilia content ama comedy. What about you?
Mi kitu naweza sema huyo ni msee hajitambui. Bado anajitafuta.
Eh?
Anajitafuta. Because unajua wakati wewe ni msanii, unajua usanii ni sanaa. Na sanaa iko na vitengo mingi.
Yeah.
Comedy bado ni sanaa. Kuimba bado ni sanaa.
Yeah.
Yaani sanaa iko na mambo mingi, lakini kama ulianza na kuimba, stick to it. Usianze na kuimba, urudi comedy.
Yeah.
Na kama ulianza na comedy, perfect kwa hiyo kitu. Weka perfection hapo.
Perfect kabisa, make it like ikuwe hivyo.
Yeah, mpaka iwork, lazimisha, sukuma. So ukianza na comedy uruke to music, ama uanze na music urudi comedy, ni kumaanisha bado unajitafuta, haujajipata.
Yeah.
Unanielewa?
Kweli.
Yeah.
So kumekuwa na hizi East African Awards zenye Bien alishinda. Kuna vile wewe unajigroom, maybe unaweza fika pale top 100.
Ipo siku.
Okay, umeweka strategy gani sasa ndo at least ndo kui.
Ipo siku. Ipo siku. Na ndo nilikuwa nasema in the next 5 years to come nitakuwa viwango vingine.
Do you think huyu Bien alideserve kupata hii award ama ni alipewa tu sababu?
Actually mi hata saa hii nikifunga macho, apart from me naweza sema Bien is the best artist Africa mzima. Apart from me. Yeah.
Bien aliua.
Bien ni mdeadly huyo msee. Bien yeah, ni msee anajituma, anajitambua, anajielewa na anafanya vile inafaa.
Mzuri ni mzuri. Yeah.
So Bien and is very friendly actually mkipatana naye huko nje.
Okay. Yeah.
So na me actually, me personally namsupport.
Yeah.
Yeah.
Yeah, iko sawa.
I support him.
So tukimaliza malizia hapo, mtazamaji akupate vipi kwa mitandao, kwa social media handles zote?
Well, kwa social media handles ukienda, tuanze na Facebook, utanipata @RiloMadilu.
Mzee akupate vipi? Yeah.
YouTube utatype Madilu Kenya, into brackets unaweza weka Kababaye for easier kukuja kwa pia haraka. Social media zingine zote andika tu Madilu Kenya ama official Kababaye, utanipata.
Yeah. Hiyo iko kabisa. Yes, tuko na Kababaye Madilu. Yes, sio Madilu System, ni Madilu Kenya.
Ni Madilu Kenya.
Yes.
Yeah.
Angalia pale kwa social media handles, ingia pale YouTube, angalia kazi yake, ingia pale TikTok, angalia kazi yake, ingia pale Facebook, angalia kazi yake. Yes, ni kusapotiana hivi ndio kuinuka kabisa. Pia usisahau kusubscribe kwa channel ya CB Media TV 254 for more stories zenye ni kachi, nani kasema nani kafanya kwa industry ya sanaa. Till next time, Madilu.
Uza.
Thank you.
Shukran mazi. Thank you for inviting me.
Yeah.
Thank you.
Kabisa kabisa jo.
Yeah, unajua si rahisi kupata platform kama hii.
Ni kweli.
Eh, ni ngumu.
Alright.
Sema ni connection ama ni Mungu.
Kabisa. Yote hiyo.
Inshallah.
Kabisa jo.
Aye.
Safi.